الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبعثه المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. أولا أوصيكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، كما قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, napenda ukiri na kuthibitisha umuhimu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na umuhimu wa kumtaka na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashushe rehma kwa mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo ambalo kwamba linatulazimu kulingamana na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu sisi kama wanadamu na akatufadhilisha juu ya wanyama wengineo, lakini pia kulingamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umuhimu wake katika ulimwengu na yale yote ambayo kwamba tumeyafahamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wasita wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunayo kila sababu na tunayo kila haja ya kujilazimisha na jambo la shukra na kujilazimisha na jambo la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema maneno haya, nakumbuka tupo katika masiku ambayo kwamba yaliyotukuka. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza suala la saum alitutoa wasiwasi pengine kwa kule kusema ayaman ma'dudat, kwamba masiku haya ni masiku machache sana, na kweli ni masiku machache. Mpaka sasa nadhani tunakimbilia katika saumu ya 13, 14 namna hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni katika wale waliofaulu kupitia Ramadhani, na tujalie kuwa ni wale ambao kwamba watakaokubaliwa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni katika wale ambao kwamba watafurahika kwa kuidiriki Ramadhani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie kuwa ni katika wale ambao kwamba watakaokuwa ni waliopata hasara baada ya kuidiriki Ramadhani. Idhan tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhitimishe mwisho uliokuwa bora. Maudhui yangu ya leo yatazunguka katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ipo katika Suratu Saf, nafikiri kuanzia aya ya 10 na kuendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anasema, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kana kwamba anatuuliza ambalo kwamba jawabu lake hatuna uwezo wa kulijibu kwa kusema ndiyo au hapana, bali jawabu lake ni kukiri. Hal adullukum ala tijarati tunjikum min adhabin alim, hivi nisiwajulisheni biashara ambayo kwamba itakayowaokoa nyinyi kutokana na adhabu yenye kuumiza. Maana yake hapa ukisema naam, ndiyo, yake ni kama vile Mungu sasa unakanusha kwamba usiseme, usituambie. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, hivi nisiwajulishe biashara ambayo kwamba itakayowaokoa nyinyi na adhabu kubwa au na adhabu yenye kuumiza. Ukisema hapana ni kosa pia, ukisema ndiyo ni kosa. Maanake tuambie, bala, tuambie ya Rabb. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kwa kusema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, maanake kumbe kuna biashara ambayo kwamba itakayotuokoa sisi na adhabu kubwa au na adhabu yenye kuumiza. Inapoonyesha kwa mujibu wa Qur'an kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata tukirudi katika aya ambayo kwamba tumeikariri mara nyingi katika Suratul Asr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliapa, wal asr innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu yuko katika hasara. Kwa maana zima tunafahamu kwa maneno haya jinsi yeyote itakavyokuwa na mwanadamu atakavyokuwa, atakuwa yupo katika hasara. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawavua baadhi ya watu. Manake kama hutoingia katika wale, utakuwa umehasirika, kwa maana utakuwa umepata hasara. Idhan maneno kama haya yanapaswa kuyachambua katika vichwa vyetu na kuyatafakur. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an, afala yatadabbaruna al-Qur'an, hivi nyinyi hamtadabbur, hamfikirii Qur'an, hampati mazingatio na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Angalia maneno kama haya, kisha ufuatilie kama wewe ni mmoja katika watu ambao kwamba wana haja na kuokolewa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana ukawa huna haja na kuokolewa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama Mungu ameshasema innal insana lafi khusr, maanake mwanadamu ni mimi na wewe. Na mtiririko mwingi, maanake siyaki nyingi, aya mbalimbali ambazo kwamba zimekuja katika Qur'an zinaonyesha sisi muda wa kuwa tumediriki ulimwengu huu na tukazaliwa, tutakuwa tupo katika njia mbili tu, hatuna njia ya tatu, imma shakira wa imma kafura. Lakini Mungu anatutaka sisi tufaulu, hataki tuwe ni katika waliopata hasara. Ndio maana utaona juhudi ama maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengi yanatukinga na kupata adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanatutaka Tuepuke maadhabu, tuepuke hasara. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwita mtu ambaye kwamba ni muumini, ambaye kwamba mwenye sifa ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, hivi nisiwajulishe biashara ambayo kwamba itakayowaokoa nyinyi kutokana na adhabu iliyokuwa kubwa au adhabu yenye kuumiza. Baada ya kusema maneno haya, maanake takdiri ya maneno haya ni kama vile waumini walisema bala, maanake Mwenyezi Mungu tuambie. Hawakukanusha wala hawakukubali, walisema Mungu tuambie. Ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala aya ya 11 katika sura Safi akaendelea kwa kusema haya, tu'minuna billahi, muaminini Allah Subhanahu wa Ta'ala, muaminini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu'minuna billahi wa rasuli, muaminini Allah Subhanahu wa Ta'ala, muaminini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maanake muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na muamini na mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo la kwanza ambalo kwamba litakalotuokoa sisi na adhabu yenye kuumiza. Kwa mujibu wa maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunapata jambo la kwanza. Kumbe jambo la kwanza ambalo kwamba litakalotuokoa sisi na adhabu yenye kuumiza ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo mtiririko wa maneno yaliyokuja katika sura.